Mtazamaji hujambo na karibu katika Dunia Duara ya Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, sehemu pekee ambako utapata mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zilizojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Hilda Swai na Kusim, ungana nami mwanzo mpaka tamati. Tukianza na taarifa ya kwanza kutoka TAKUKURU ambako tunaambiwa kuwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU makao makuu inamshikilia aliyekuwa mtendaji mkuu wa bohari ya madawa nchini Laurian Bwanakunu. Pamoja na mtendaji mkuu huyo yupo kaimu mkurugenzi wa lojistiki ya MCD Bwesako Tabura, ambao wote kwa pamoja wapo mahabusu katika ofisi za TAKUKURU Upanga jijini Dar es Salaam kuanzia leo Juni 2, 2020 ili kupisha uchunguzi. Watuhumiwa hawa wanakabiliwa na tuhuma kuhusu matumizi mabaya ya madaraka pamoja na kuisababishia serikali hasara kinyume na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa kifungu cha 11 ya mwaka 2007. Mtazamaji, tukiweka kando taarifa hiyo kutoka TAKUKURU, na sasa tunaangazia taarifa nyingine. Katibu wa Itikadi na Uenezi CCM Humphrey Polepole ametaka TAKUKURU kuwachukulia hatua za kisheria kwa wale wanaotoa rushwa hasa katika upande wa wagombea katika kipindi hiki cha uchaguzi ili kuzuia viongozi wanaotafuta madaraka kwa kutumia rushwa. Mwanahabari wetu Aisha Salum anatujuza zaidi.
Ikiwa rushwa ni adui wa maendeleo katika taifa, serikali ya Tanzania inapiga vita kuhusu suala hilo, huku TAKUKURU akihakikisha kuwa wanawachukulia hatua za kisheria kwa wale wote wanaotoa rushwa kwa maslahi yao binafsi. Humphrey Polepole amewataka wagombea na viongozi mbalimbali katika chama kuzingatia nidhamu ya chama na kusema kuwa kama Chama cha Mapinduzi wameanzisha kituo cha kutoa taarifa za uchaguzi ikiwa na lengo mojawapo la kupambana na rushwa ili kuzuia wagombea wanaotafuta uongozi kupitia rushwa.
Anatoa rushwa. Wewe unachofanya bwana, mrekodi kimya kimya tu. Bwana unajua naomba unisaidie, mimi ni wewe unajua ni fulani. Wewe mrekodi tu. Anataka kutoa pesa, wewe rekodi kwa chini tu namna hii, sauti yake tuipate safi kabisa. Kisha tuma kwa WhatsApp namba 0745.
Ikiwa uchaguzi ni jambo la kikatiba na kisheria ambayo inaongozwa na kuzingatia kanuni na taratibu zilizowekwa, viongozi wa vyama pinzani kuzingatia taratibu za uchaguzi. Uchaguzi utaanza rasmi mara tu baada ya bunge kuvunjwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuweka ratiba yao.
Kipindi cha sasa bado kuna watu wapo katika kipindi chao cha uongozi, wabunge, wawakilishi na madiwani. Kwa tunapenda kusisitiza kwamba wakati huu ambako kuna wenzetu wako bado wanatumikia watu, tuwape haki ya kumaliza muda wao kwa amani na salama. Na kama ambavyo maelekezo ya mwenyekiti wa CCM, sote tusubiri utaratibu wa chama ili kuondoa mivurugano, migongano isiyokuwa na tija na ambayo inadhoofisha umoja wa chama chetu na hasa miongoni mwa wanachama. Napenda nifafanue ya kwamba chama chetu kwa mchakato, ni vizuri wana CCM na umma ukafahamu, mchakato wa kupata wagombea wa CCM ndani ya chama ndio mchakato bora.
Imeelezwa kuwa viongozi kutoa rushwa ni moja ya uvunjifu wa nidhamu na kuharibu sifa ya chama husika. Aisha Salum, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Taarifa hiyo ya kwake Aisha Salum inatupa fursa ya kuangazia taarifa nyingine. Chama cha ACT Wazalendo kupitia katibu wake Ado Shaibu amesema kuwa licha ya kusaini rasimu ya maadili ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge pamoja na madiwani utakaofanyika mwezi Oktoba, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC haijawapa nafasi ya kutosha kujadili rasimu hiyo kabla ya kuisaini, ambapo vipo vipengele vingine ambavyo vilipaswa kufanyiwa marekebisho. Mwanahabari wetu Akrem Kumbata anaarifu zaidi.
Chama cha ACT Wazalendo kupitia katibu mkuu wa chama hicho Ado Shaibu kimesema kuwa licha ya kusaini toleo la mwisho la maadili ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani unaotarajia kufanyika Oktoba mwaka huu lenye maboresho yaliyotokana na maoni ya wadau, bado Tume ya Taifa ya Uchaguzi haijazingatia maoni ya vyama pinzani ipasavyo.
Tayari Tume ya Uchaguzi imekwisha fanya mabadiliko ya maadili ya uchaguzi na imetuita vyama vya siasa kwenda kushiriki majadiliano na kusaini maadili hayo ya uchaguzi. Pili, Tume ya Uchaguzi imeshaanza mchakato wa mabadiliko ya kanuni za uchaguzi. Na kwa kweli kanuni za uchaguzi ndiyo roho ya uchaguzi. Mchakato mzima wa uchaguzi unapoanza, unavyoendelezwa mpaka kumalizwa, unaendeshwa kwa kanuni. Kwa hiyo tunapokuwa na kanuni mbovu, maana yake kwamba tutakuwa pia na uchaguzi mbovu.
Hata hivyo, kwa upande mwingine, Ado Shaibu amezungumzia kuhusiana na vyama vya upinzani kuelekea katika uchaguzi huo wa rais, wa bunge na madiwani.
Msimamo umeshatolewa mara kadhaa na hasa kwa uzito mkubwa wakati wa salamu zetu za mwaka mpya ambazo mwenyekiti wa chama Maalim Seif Sharif Hamad na kiongozi wa chama ndugu Zitto Kabwe walizitoa. Tulitoa msimamo wetu kwamba tuko tayari kwenda katika uchaguzi mkuu kwa umoja. Tutakwendaje? Kwa namna gani? Yako mawazo ya aina mbalimbali, lakini kilichokuwa muhimu zaidi ni nia. Katika siasa kitu muhimu ni nia. Kwa viongozi wetu wote wamekuwa wakionesha nia, commitment ya kutaka kujiunga, kwamba kama hatutaungana huwezi kukuta ACT ndio itakuwa sababu. Sasa tunakwendaje? Tunakwenda na nani? Haya ni mambo ambayo kwa level yangu ni premature.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani sana Akrim Kumbata kwa taarifa hiyo. Na sasa tunaangazia taarifa nyingine ambako tunaambiwa kuwa kila ifikapo tarehe 14 ya mwezi wa 6 Tanzania huungana na dunia nzima kuadhimisha siku ya uchangiaji damu salama kama ishara ya kuchangisha kiasi cha damu kama akiba ya watu wenye uhitaji kwa Tanzania. Imeanza rasmi Juni 1, wiki ya uchangiaji damu salama. Mwanahabari wetu Mariam Msemo anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza na Mlimani TV, afisa uhamasishaji kutoka Damu Salama Kanda ya Mashariki, Mariam Juma, ameeleza dhamira ya uchangiaji damu salama na kauli mbiu kwa mwaka huu 2020.
Mpango wa Taifa wa Damu Salama tumejiandaa. Kama tunavyofahamu, tarehe 14 ya kila mwaka ni maadhimisho ya siku ya mchangiaji damu duniani, na kauli mbiu ya mwaka huu inasema damu salama inaokoa maisha. Na mpango wa Taifa wa Damu Salama mwaka huu hatutakuwa na maadhimisho yale ya kitaifa, isipokuwa kila kanda itakuwa inaadhimisha katika eneo lake, katika ile eneo ambalo wamejipangia. Kwa hiyo kokote Watanzania walipo, watakapokuwa wanatangaza katika kanda husika, basi tunaomba watuunge mkono katika yale maeneo ambayo watakuwa wametangaziwa na kanda husika na kwenda kushiriki katika zoezi la uchangiaji wa damu.
Lakini Mariam Juma ameelezea kiasi ambacho wamepanga kukikusanya wao kama kanda ya Mashariki na ni namna gani walivyojipanga kutoa huduma yao licha ya kuwepo kwa maambukizi ya virusi vya korona.
Okay. Sisi kama Mpango wa Taifa wa Damu Salama tunafanya kazi ya kuhamasisha jamii ichangie damu, lakini bado tunaendelea kufuata ile miongozo yote ambayo Wizara ya Afya inaielekeza kuhakikisha kwamba tunalinda au tunajilinda na homa hii kali ya mapafu ya virusi vya korona. Kwa hiyo tunachokifanya na sisi tunazingatia miongozo ile ile. Mtu anapokuja kuchangia damu, kabla ya kushiriki zoezi lolote, kwanza atanawa mikono kwa maji tiririka au atatumia vitakasa mikono. Lakini pia tunapima joto lake la mwili. Lakini hata yule anayemhudumia, mtoa huduma, anahakikisha kama amevaa vifaa vyote vya kujikinga, watavaa apron, atavaa gloves, atavaa barakoa kuhakikisha kwamba anamlinda yule mchangia damu. Lakini pia tunazingatia umbali kati ya mtu na mtu ni sio chini ya mita 2. Kwa hiyo mtu na mtu ni mita 2, lakini hata vile vitanda ambavyo mtu analala kwa ajili ya kuchangia damu, tunahakikisha kwamba kila baada ya mtu kukitumia tunakitakasa ili kuhakikisha kwamba tunawalinda wachangiaji damu wetu. Kwa hiyo tunaendelea kuwahamasisha uchangiaji damu wasiogope popote watakapotuona katika maeneo ya Mpango wa Taifa wa Damu Salama Tanzania kokote, waje katika vituo vyetu vya kuchangia damu, lakini hata maeneo ya wazi ambayo tunakuwepo, kwa sababu tunazingatia miongozo yote ya kuhakikisha kwamba tunawalinda na korona. Kwa kanda ya Mashariki sisi tumejipangia kukusanya chupa 1000.
Kwa hii kanda yetu ya Mashariki, lakini hata kanda nyingine, kila kanda imejiwekea target yake kutokana na jinsi ambavyo wameona jinsi watakavyofanya shughuli zao.
Aidha, amewaomba wananchi kujitokeza kwa wingi kuchangia damu, kwani uchangiapo damu unaokoa maisha ya mtu na kuwa sehemu ya msaada kwa jamii. Mariam Msemo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameipongeza na kuishukuru serikali kwa kuendelea kuboresha miundombinu ya barabara pamoja na kuanza kutumika kwa barabara mpya ya Ubungo jijini Dar es Salaam ambayo itasaidia kupunguza foleni. Aisha Salim anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Kuwepo kwa barabara hii ya Ubungo katika jiji la Dar es Salaam ni moja ya maendeleo ambayo yamefanywa na serikali hii ya awamu ya tano ikiongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Tupate kufahamu wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamelipokeaje suala hili na je, wamenufaika vipi kwa kuwepo kwa barabara hii?
Kwa majina naitwa Rockson Wilson, ni mwanachuo wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Upokeaji wa barabara hii ni mkubwa sana kwa sababu ukilinganisha miaka ya nyuma, napozungumza miaka ya nyuma maana yake mimi nimefika Dar es Salaam 2014 na nimejionea pengine mabadiliko haya kuanzia mwanzo mpaka saizi tulipo. Na faida kubwa ambayo ninaiona ni kwa sababu ni kutokana na kupunguza foleni iliyokuwepo. Ukiangalia mwaka 2014, 15, 16 mpaka leo hii, hata kila Mtanzania ambaye pengine anafika Dar es Salaam anaona mapungufu au anaona let's say anaona kupungua kwa foleni hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo hicho kitu ni kikubwa ambacho pengine tunaweza tukajivunia kutokana na uwepo wa barabara hii. Lakini kitu kingine cha pili tunaweza tukasema kwamba mabadiliko makubwa kuanzia kwenye ukubwa wa sehemu. Kwa mfano tulipokuwa tunaizungumzia Ubungo, let's say mtu ukimwambia kwamba nipo Ubungo, kwa mtu ambaye hajawahi kufika anaweza akafikia kwamba ni sehemu kubwa sana, kutokana na kwamba hakuna mtu ambaye atafika Dar es Salaam bila kupitia Ubungo.
Kwa jina naitwa Hassan Shomari, ni mkazi wa maeneo ya Kitunda hapa Dar es Salaam.
Naam, Hassan, tunaomba utuambie kuwepo kwa barabara hii, hili swala umelipokeaje na mnanufaika vipi kwa kuwepo kwa barabara hii?
Kuwepo kwa barabara hii ni jambo ambalo ni jema sana, na isitoshe kama jinsi unavyojua kwa jiji la Dar es Salaam kwa kipindi cha miaka mingi palikuwa na msongamano wa foleni kiasi kwamba ulikuwa unasababisha kuzorota kwa hali ya uchumi. Hivyo kuwepo kwa barabara kama hizi inasababisha kuchochea ukuaji wa uchumi. Watu watafika makazini kwa wakati na watarejea nyumbani kwa wakati.
Mimi naitwa Omari Makacho, mkazi wa Mbezi Makabe, pia ni mwenyekiti wa bodaboda hapa Ubungo Maji.
Naam, Omari, tunaomba utuambie kuhusiana na swala zima la barabara hii ambayo imeshaanza kutumika ikiwa lengo kuu ni kupunguza foleni. So nyie kama wananchi au wakazi wa jiji hili mnanufaika vipi kuhusiana na barabara hii?
Kitu cha kwanza mi nianze kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu changamoto ya foleni kwa kweli ilikuwa kubwa kubwa sana. Kwa hiyo kabla mradi huu haujaanza, watu tulikuwa tunajiuliza baada ya hapa maisha yatakuwaje? Lakini utaratibu wa maisha ulivyo ni kwamba kila hali inavyokuwa basi na maisha huwa yanabadilika kulingana na mazingira yaliyopo. Kwa hiyo kuhusiana na ufunguzi wa barabara hii umesaidia kiasi kikubwa, si kwa wale tu wanaotumia usafiri, pia hata sisi pia waendesha bodaboda.
Lengo mojawapo la kuwepo kwa barabara hii ni kupunguza foleni katika jiji la Dar es Salaam. Kama ulivyopata kusikia maoni ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam, wamelipokea vyema suala hili na wameendelea kuipongeza serikali na kuitia moyo serikali kuendelea kuchapa kazi ili kuleta maendeleo katika nchi ya Tanzania. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Aisha Salum, Mlimani TV, elimu kwanza.
Wizara ya Afya ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imetangaza mlipuko mpya wa ugonjwa wa Ebola katika maeneo ya kaskazini magharibi mwa nchi, ambako maafisa wa afya katika eneo hilo wamesema tayari watu 4 wameaga dunia katika siku chache zilizopita kutokana na homa ya virusi vya Ebola. Mwanahabari wetu Damian Mnyikwa ametuandalia habari za kimataifa.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza maambukizi mapya ya ugonjwa wa Ebola katika mji wa magharibi mwa nchi hiyo wa Mbandaka. Mji huo uko zaidi ya kilomita 1000 kutoka katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo ambapo limeathirika zaidi na ugonjwa wa Ebola. Waziri wa afya wa nchi hiyo Eteni Longondo amesema watu wanne wamefariki na kuwa baada ya vipimo walibainika kuwa walikuwa na maambukizi ya virusi vya Ebola. Mkuu wa shirika la afya ulimwenguni WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ametahadharisha kuwa kuripotiwa tena kwa maambukizi ya Ebola ni ishara kuwa COVID-19 siyo kitisho pekee cha kiafya ambacho watu wanakabiliana nacho. Kwa miaka miwili sasa, DRC imekuwa ikipambana kutokomeza maambukizi ya ugonjwa wa Ebola katika eneo la mashariki na kaskazini mashariki mwa nchi hiyo, karibu na mipaka yake na Rwanda na Uganda, ambapo watu 2200 wamefariki dunia kutokana na ugonjwa huo. Huu ni mlipuko wa 11 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu mwaka 1976. Umoja wa Mataifa na Saudi Arabia zimeashiria kuitisha mkutano wa wafadhili kwa njia ya mtandao wakidhamiria kukusanya zaidi ya dola bilioni 2 kuisaidia Yemen, taifa linalokumbwa na mauaji na hivi sasa likiathirika na COVID-19. Mkutano wa leo unaitishwa kwa njia ya mtandao kwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa na Saudi Arabia, ukiwa unakuja katika wakati ambapo mashirika ya kibinadamu yanayotoa huduma zake nchini Yemen yakikabiliwa na uhaba mkubwa kabisa wa fedha, wakati taifa hilo likikabiliwa na vita na janga la corona. Kwa miaka mitano sasa kumekuwa na vita kati ya Wahouthi, kabila la watu wa kaskazini mwa nchi hiyo, na Saudi Arabia ambayo inaunga mkono serikali inayotambuliwa kimataifa lakini isiyo na nguvu. Zaidi ya watu 100,000 wamekwisha uawa, milioni 10 sasa wako hatarini kufa njaa, huku maelfu ya wengine wakiwa ni wakimbizi. Mashirika ya misaada ya Umoja wa Mataifa yanasema hadi hivi sasa yamelazimika kufunga takriban asilimia 75 ya shughuli zao nchini Yemen kutokana na mazingira hafifu ya ufanyaji wa kazi. Na Rais wa Marekani Donald Trump ametishia kutumia nguvu zote za vyombo vya ulinzi vya kijeshi na vya kiraia kusimamisha ghasia zinazoendelea baada ya kifo cha Marekani mweusi George Floyd. Trump amesema ikiwa magavana wa majimbo hawatoweza kuhakikisha usalama, atatumia nguvu zaidi za kijeshi. Katika hatua nyingine, uchunguzi mpya uliofanywa kwenye mwili wa George Floyd aliyeuawa mikononi mwa polisi umedhihirisha kuwa kifo chake kilitokana na kukosa pumzi. Matokeo ya uchunguzi huo mpya ulioidhinishwa na familia yake unakinzana na ule wa uchunguzi wa awali ambao ulisema Floyd alikufa kutokana na matatizo ya kiafya ambayo tayari alikuwa nayo. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Damian Mnyikwa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mkusanyiko huo wa habari za kimataifa unatupeleka moja kwa moja katika mapumziko mafupi. Tukirejea tutaangazia habari za michezo na burudani na kusisalia nami. Tumerejea tena kutoka mapumziko mafupi na sasa tunaangazia habari za michezo na burudani. Jina langu ni Hilda Swai, karibu. Baada ya mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo kuitangaza ratiba ya ligi kuu Vodacom Tanzania bara pamoja na ligi daraja la kwanza na la pili, wadau wa mchezo wamesema kuwa ratiba hiyo imekaa vizuri. Mwanamichezo wetu Akrem Kumbata anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Mara baada ya kukosa uhondo kwa muda sasa, ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara pamoja na ligi daraja la kwanza na la pili inaenda kurejea tarehe 13 mwezi huu wa sita, ambapo jana tu mtendaji wa bodi ya ligi Almas Kasongo ameweza kuanika ratiba hadharani ya kuanza na viporo tarehe 13. Kwa kuliona hilo, Mlima TV tumeona kuna haja ya kukutana na wadau wa michezo. Je, wao wanazungumziaje kuhusiana na ratiba hiyo?
Kwa kuzungumzia ratiba, ratiba imepangwa na ilivyopangwa kama tulivyosikia kwa siku ya jana kwamba tarehe 13 ndo tunaanza hitimisho la viporo vilivyobaki. Labda ningependa kuongelea kuhusu mchakato huu. Tumepokea vizuri na tumefurahi kwa sababu kwa janga hili lilivyotokea na marufuku ya lockdown kama ilivyoasisiwa tokea siku ya kwanza na mpaka, japo si hitimisho, ila tunaona kasi ya virusi vya COVID-19 vimepungua kwa asilimia kubwa.
Tunashukuru kwa kutuletea michezo, kwamba kama kutupoteza katika vitu vilivyotupita hapa awali hapa nyuma kwa gonjwa kama hili. Kwa sisi kama mashabiki wa timu zilizopo ligi kuu na zilizokuwepo zilizopo ligi za chini, tunafurahi kwa kupata wito huu, tutajumuika pamoja.
Jina unaitwa nani?
Jina naitwa Adam Omari Mbelwa, mkazi wa Magomeni.
Tunafurahi kwamba michezo kurudi tena na kuondoka jambo la corona, jambo kubwa. Tunashukuru michezo kurudi tena, watu wafurahi kama kawaida, maana corona imetuzingua kidogo.
Unaitwa nani?
Shabani Ali.
Mimi nimepokea kwa furaha sana kama mpenda michezo. Na pili, kwanza kwa majina naitwa Legian Msamba. Nimefurahi kwa ligi hiyo kurudi. Kwa hiyo walichokifanya bodi ya ligi ni jambo zuri kwamba michezo imerudi, Watanzania tupata furaha kwa kuangalia, na hasa hiyo kwenda uwanjani kwa kuweka kila mtu kama mita moja, kuwa na barakoa, kuwa na sanitizer. Kwa hiyo ni jambo la furaha kwa sababu michezo ni burudani na ni furaha.
Lolote lawezekana, lolote lawezekana kwa sababu ligi bado haijaisha, na huyo mnayesema kwamba amejihakikishia ubingwa bado inatakiwa mechi zake ashinde. Anaweza akaanguka vile vile. Sisi tukashinda, tukabeba ndoo.
Naam, uhondo umerejea kama ambao uliosikia wadau wa michezo wakifurahi kurejea kwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ambapo rasmi itaenda kuanza kulindima tarehe 13 mwezi huu wa sita na kuhitimishwa tarehe 26 mwezi wa saba mwaka 2020, ambapo bingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ataenda kujulikana tarehe 26 mwezi wa saba. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na katika dira ya michezo kimataifa tunaambiwa kuwa chama cha soka nchini Uingereza FA kitaruhusu mashabiki 20,000 kuingia katika dimba la Wembley kutazama mchezo wa FA Cup ifikapo tarehe mosi mwezi wa 8. Mwanamichezo wetu Charles Mandia anaarifu zaidi.
Dira ya michezo kimataifa inaanzia huko katika soka la Uingereza ambapo chama cha soka Uingereza FA kitaruhusu mashabiki 20,000 kuingia katika dimba la Wembley kutazama mchezo wa fainali ya FA Cup itakayofanyika tarehe mosi ya mwezi wa 8 mwaka 2020 endapo maambukizi ya virusi vya korona yatakuwa yamepungua kwa kiasi kikubwa. Uwanja wa Wembley una uwezo wa kuchukua mashabiki 90,000 lakini wataingia mashabiki 20,000 tu, kwa maana ya mashabiki 10,000 kwa kila timu, kwa sababu ya kukwepa mkusanyiko wakati huu wa janga la mlipuko wa virusi vya korona. Na klabu ya Manchester United italazimika kulipa paundi milioni 10.5 kwa ajili ya kuongeza mkataba wa kucheza kwa mkopo mshambuliaji wa Nigeria Odion Ighalo mpaka mwezi Januari, ada ya paundi milioni 6 ambayo itakwenda katika klabu ya Shanghai Shenhua na paundi 130,000 ambazo ni kama mshahara kwa wiki. Mshindi wa mara sita wa tuzo ya Ballon d'Or Mwargentina Lionel Messi mwenye umri wa miaka 30 atasalia katika klabu ya Barcelona msimu ujao baada ya kipengele cha mkataba wake kinachomruhusu mshambuliaji huyo kuondoka baada ya mkataba wake na mabingwa hao kuisha msimu huu. Na klabu ya Real Madrid wamekataa nafasi ya kumsajili winga wa Chelsea Willian mwenye umri wa miaka 30 kwa uhamisho huru, ambapo mkataba wa mchezaji huyo raia wa Brazil unamalizika msimu huu. Charles Mandia, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapo Dunia Duara kwa siku hii ya leo haina la ziada. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia Dunia Duara kwa siku hii ya leo, jina langu ni Hilda Swai, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa heri.